Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. Mambo yameweza kuchemka nchini Kenya na our neighboring country. Unaona watazamaji wangu, neighboring country Uganda. Mambo yameweza kuchemka baada ya Museveni kuweza kuarrest Kenya wawili ambao walikuwa wakiweza kufanya kazi na Bobi Wine pale Tanzania kuweza kuwaweka kwa fridge. Unaona watazamaji wangu, that Kenyans are suffering right now vile nazungumza hivi. Unaona watazamaji wangu, hapa nchini Kenya agencies wameweza kuwa vichwa ngumu. Unaona watazamaji wangu, na sitaki uswipe video kama huja like, ensure that ume like. Kwenda moja kwa moja, nataka nikupeleke moja kwa moja hapa nchini Kenya kwamba William Samoei Arap Ruto ameweza kufanya ziara zake pale Samburu. Hebu sikiza.
Iwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal, nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami, na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku, lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao.